Tunapenda kuona Tanzania inaongozwa na viwango vya kimataifa na mikataba ya kimataifa juu ya ulinzi wa haki za binadamu, na yenyewe si Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo tusipofuata vigezo vya kimataifa juu ya ulinzi na haki za binadamu, taifa letu litakuwa kwenye hali ngumu. Na ndio maana tumeona sasa hivi mtu ananyimwa haki yake ya msingi juu ya mali zake ndani ya nchi na mahakama zetu, anaenda nje anapewa haki zake na mali yetu. Tumeona ndege zinakamatwa na nini. Hiyo ni watu kutumia elimu ya haki za binadamu. Kwa hivi ni vizuri ili kuvuta ushawishi wa mshikamano wa kimataifa na uwekezaji wa kimataifa kufuata haki za binadamu, ili haki za binadamu, elimu hiyo ya haki za binadamu iwe kichocheo kikubwa cha maendeleo endelevu na ukuzi wa uchumi wetu. Lakini pia haki za binadamu ziwe ni ufumbuzi wa matatizo yanayotukabili hapa Tanzania. Kwa mfano sasa hivi vijana hawana ajira wengi. Anayepaswa kuweka mazingira rafiki ya kutengeneza ajira ni serikali. Sasa serikali isipofanya vya kutosha, vijana wadai, na wanapodai wasionekane ni wasumbufu, waonekane wanadai haki yao ya msingi ya kujipatia kipato ambacho kitawasaidia kuwa na maisha mazuri.
Ujumbe wetu ni kuitaka jamii ithamini haki za binadamu. Jamii ithamini haki za binadamu kwa sababu kuthamini haki za binadamu ndiko kutakachotufanya tuishi pamoja kwa amani, utulivu na utengamano. Na haki hizi, hasa haki ya uhai. Sasa hivi kuna matukio mengi sana ya kuondoa uhai wa mwanadamu kwa namna nyepesi, kwa sababu nyepesi tu. Hapana, uhai wa mwanadamu ni kitu chenye thamani kubwa sana. Ukimuua mwanadamu mmoja ni kama umeua watu wote, na ukimfanya mwanadamu mmoja aishi ni kama umefanya watu wote waishi kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hivyo tuthamini sana haki ya uhai wa mwanadamu, lakini pia tuthamini haki ya mali za wanadamu. Tusidhulumiane, tusiibiane, tusifanyiane mambo mabaya katika suala zima la umiliki wa mali.